Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, tumetoka kwa Nandy na Billnass na sasa hivi hapa tunavyozungumza bwana, niko kwenye akaunti ya Nasibu Junior ambayo hii akaunti bwana, kama kawaida inaendeshwa na mama yake Nasibu Junior ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo utakapoona chochote kile kinapostiwa huku kwenye hii account ya Nasibu Junior basi jua ni Tanasha Donna Oketch mwenyewe. Na sasa hivi bwana, inavyoonekana ni kwamba mtoto rasmi itakuwa kaanza shule na shule anasomea hapa hapa nchini Tanzania. Unaona bwana, shule anasomea hapa hapa nchini Tanzania kwa hiki ambacho kimeweza kuonekana. So isije ikabadilika kwa baadaye mkaja mkanivaa jamani. Mimi nimeona kwamba bwana mtoto kaanza kuvaa mabegi na nini, kwa hiyo manake, alafu ulikuwa ni wakati wa asubuhi, it means kwamba anaenda shule. So namuona hata jinsi ambavyo amevaa na nini, kwa hiyo manake ni kama kaanza shule, au sio? Ya, kaanza shule. Kwa hiyo jamani, tutegemee Tanasha Donna Oketch kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba labda ana safari zake za kwenda UK kuishi UK, inawezekana kabla ya kwenda huko ameamua kwanza chili hapa Tanzania kwa miaka kadhaa, then ndo aondoke, you never know. Sasa Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti ya Nasibu Junior ameweza kuposti hapa video ambayo inamuonesha bwana Nasibu Junior akiwa hapo anajiandaa tena, ilikuwa ni asubuhi kabisa, muda wa saa 2 za asubuhi, akiwa amevaa zake nguo za shule, na hapa akaja tu Tanasha Donna Oketch akaweka emoji ya love, yakaja akasema school boy, school boy. Yakaja akasema watoto wa mastaa bwana huwa hawahisi baridi kabisa. Anasema keep the boy warm please. Naona bwana. So huyu hapa Tanasha Donna Oketch akaja akasema pia kwamba it's currently 28 degrees in Dar es Salaam. Akaweka emoji ya kucheka na emoji ya love. Huyu akaja akasema kwamba sisi hatujui tofauti ya mvua na baridi bwana. Huyu akaja akasema kwamba mtoi ameshajua degrees. Huyu akaja akasema kwamba sasa kuna baridi gani jamani? Hivyo unajua kukiwa na baridi na joto ukimfunika mtoto kwa sweta ndio chanzo cha pneumonia, kwa sababu moisturizer inaingia ndani ya mapafu pindi litakuwa na joto na mvua. Ndiyo maana watoto zetu kipindi hiki hawaishi kukohoa kwa sababu ya kuwavalisha masweta kipindi hiki cha kipupwe. Anasema kwamba hatuko Mbeya hapa, tuko Dar es Salaam ukumbuke. So huyu naye ameweza kuandika hivyo. Anasema kwamba bwana, ukiwavalisha watoto masweta kipindi cha kipupwe ndo chanzo cha watoto kukohoa. Mimi nawasogezea tu jamani makomenti ya watu. Huyu akaja akasema kumbe unasoma shule, kumbe unasoma Nasibu Junior, kumbe unasoma shule Dar es Salaam. Yakaja akasema Tanasha, tunakuomba uzae mtoto mwingine na DIAMOND Platnumz bila kuangalia watu watasema nini. Anasema NJ kashakuwa sasa. Hao ni mashabiki wanamuomba Tanasha Donna Oketch bwana yaweze kumzalia DIAMOND Platnumz mtoto mwingine. Wanamwambia usiangalie mashabiki watasema nini. Takiwa uishi maisha yako, takiwa ufanye kile roho yako inapenda. Zaa na DIAMOND Platnumz mtoto mwingine kwa sababu NJ wanasema kashakuwa. Yakaja akasema kwamba respect DIAMOND Platnumz is in relationship now with Zuchu. Yakaja akasema kwamba no and never. Yakaja akasema kwamba ana mimba sasa hivi, that's why amemute social media kabisa, itakuwa surprise. Yakaja akasema ni uongo bwana, picha zake na Noel aliposti, anapostigi kila siku, hana mimba yoyote. So kwenye kuwa na mimba hapo hata mimi nakataa kwa sababu kuna video nyingi tu tunaziona za Tanasha Donna Oketch hana ujauzito wowote, hana ujauzito wowote. Kuna video ambayo jana niweza kukuletea Tanasha akiwa na Nandy Club, hana ujauzito. Kuna video ile ambayo Tanasha akiwa na Hamisa hana ujauzito. Kwa hiyo maana yake swala la Tanasha Donna Oketch kuwa mjamzito hapana, wanamsingizia. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba anaposti wakiwa na Tanasha, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba which relationship, anasema kwamba Zuchu hayuko kwenye relationship na DIAMOND Platnumz, ni wanafanya tu kiki ya mziki wao. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba good Lord, anasema kwamba you you not coming back to Kenya? Yakaja akasema pia kwamba huyu dogo kama babake yani, sijui atachukua tabia babake. Anasema kwamba dau itakuwa ni tabu, unaona bwana. So yeye anasema kwamba Tiffah ndo atachukua tabia ya babake, kwa sababu kwamba babake Baba Levo. Yakaja akasema social media, oh my god. Anasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasemaje hivi jamani nyie, mnaona ni poa kabisa kutomvalisha mtoto koti kwenye hii baridi. So huyu hapa anasema social media zinafanya Tanasha Donna Oketch amposti mtoto wake bila kuvaa koti. Yakaja akasema kwamba Tina ni handsome brother. Yakaja akasema kwamba it's so cold. Anasema ni vizuri mvalishe mtoto sweta. Yakaja akasema mtoto wa Lukuga. Yakaja akasema pia kwamba apparently NJ is living with his daddy in Dar es Salaam. Anasema kwamba and it's like he has been taken to school. Mange Kimambi, Karima Story, give us this tea. So huyu hapa anasema Mange Kimambi pamoja na Karima Story watoe huo ubuyu kwamba je, ni kweli NJ atakuwa ameanza shule jijini Dar es Salaam. Huyu akaja akasema to school which, anasema kwamba si shule zimefungwa jamani au? Akaja akasema kwamba international school, kwa sababu kwamba international school wanafunga Desemba. Akaja akasema mbona tea zenu jamani hamumpi? Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba boy like Nasibu Junior. Boy like Nasibu Junior. Kwa sababu kwamba boss Nelly anasema appreciate sana boss Kisanga. Oh, okay. Kwa sababu kwamba mtoto wake na Baba Levo, kwamba mdogo wake na Baba Levo, kwa sababu kwamba pacha wa baba, kwa sababu kwamba kama babake jamani, watu wanafanana hatari.